Yeye humkosea mtu kila siku, na ule mwenye kukosewa kila siku husamehe. Kila akikosewa husamehe, na kila akisamehe ule ndo huzidi kumkosea. Hukumu yake usema nini? Hukumu yake wewe una tabia nzuri ya kupenda kusamehe, na wewe korofi una tabia ovu ya kupenda kuudhi watu. Basi hukumu yake ni jitanabahi. Kwa nini ukosewe ndani wako? Uue sura anavyokusamehe, lakini sasa yeye amekusamehe na alivyozungumza yeye hata hamuombi msamaha, lakini yule bwana memsamehe. Lakini ukimkosea mtu lazima msamaha iwe miwili, mwanzo ummuombe yeye, kisha umuombe nani? Allah. Na uovu ni kwamba Mwenyezi Mungu kuna watu hawapi kutanabuhi wamuombe yeye msamaha. Sasa atakusamehe yeye, wewe kumuomba na wengi uri. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu atuambiaje, man la yashkuri nasa la yashkuru Allah. Usipomuomba msamaha mwana kiumbe mwandani wako ni tamu utamuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Ukimwona mtu anajeuri hamuombi, manake kuomba msamaha jamanini si unyonge, ni sifa kubwa, si yoyote aiwezao, ni sifa adhim. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea sehemu maalumu siku ya Kiyama wale wapendao kuomba msamaha. Si daraja ndogo kuomba msamaha. Sasa wewe hukumuomba yeye, yeye amekusamehe, lakini kuna na Mungu huyamuomba. Sasa unapambana naye na hatari hapo. Kinyume, waweza pengine usimuombe ule mja, ukawe umuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akikukubalia ajua yeye Mwenyezi Mungu vipi atamridhisha. Wayua pateni niwaeleze kitu kimoja, sikizeni kwa makini hapa. Kuomba msamaha mtu kuna mambo mawili. Kuna lile kosa laweza kuombeka msamaha, lakini kuna kosa lingine kwenda kuomba msamaha kutazua kosa. Kwa mfano, mwambie mtu, bwana nisamehe nilikutongozea mke wako. We si mtihani hapo tuko. Yaani kuna kosa lingine kwenda kuomba msamaha litazua kosa baya zaidi. Sasa ufanye nini? Wewe sasa kuwa mkweli na Mola wako, na kila ukiswali, kila ukimaliza swala sema rabbi ighfirli waliwalidayya waliman kana lahu haqqun alayya. E Mola, nisamehe mimi, uwasamehe wazee wangu, na msamehe kila ule ambaye kwamba mimi ana haki nimemtendea baya, msamehe. Wewe muombe yeye msamaha, muombe ili ukiwa mkweli siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu na atamridhisha yule, hata asijue kama wewe ulimkosea. Rabbi ighfirli waliwalidayya waliman kana lahu haqqun alayya. Mara tano kila ukiswali, rabbi ighfirli waliwalidayya waliman kana lahu haqqun alayya, rabbi ighfirli waliwalidayya waliman kana lahu haqqun alayya. Lakini usitukue ni advantage kwamba sasa mmepata dua nenda kukosea watu. Ni kwamba wewe ulikuwa hujui ni njia gani utawaomba msamaha. Kuna watu umewafanyia makosa na waona mimi nikiomba msamaha hapa uchache wa yambo uweza kunaandika kisu. Sendo kati wa zisu. Tuko? Naam.
Hapa nina maswali mawili.